Siwezi mpaka nakufa. Haitokei ni kufungwa na wadudu wale, haitokei. Udadeki haitokei. We.
Shabiki wakubwa wa soka Tanzania. Huyu ni mume ambaye ni shabiki wa Yanga, kipembeni yuko mke wake ambaye wengi tunamjua kama mke shabiki wa Yanga. E bwana, kwanza nianze kwako, nianze kwa shemeji, nianze kwenye sherehe, nianze kwenye msiba.
Anza kwenye sherehe kidogo. Tushangilie, tukienda kwenye msiba tunalia kidogo tu.
E bwana,
Una haja kunipa swali. Hii dabi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumevunja rekodi za Robertinho kwamba afungiki na Yanga. Tumevunja hizo rekodi. Alafu tukiwaambia kwamba Simba ni ukuta wa udongo, ukimwagiwa maji unamong'onyoka, leo hii watukubalie. Alafu Ahmed Ally alisema kwamba timu yenye quality bora ndio itashinda leo. Kweli tumeshinda. Ukiacha hiyo, Makonda alisema, Makonda mheshimiwa alisema kila goli atakayefunga mtu yoyote nampa ng'ombe. Kwa hiyo tunamdai Makonda ng'ombe watano.
ng'ombe watano.
Sisi Yanga tunamdai Makonda ng'ombe watano. Pale Jangwani maji yapo, kasoro nyasi na nyasi zipo, tunawafugia pale pale.
Sasa mimi nataka umwambie mke wako, kwa sababu yeye ni mnyama. Walikuwa wanakuambia kwamba leo wanakuja kushinda kwenu, na walikuwa wanajinasibu kusema ya kwamba Robertinho hajawahi kufungwa na Yanga katika mechi zote ambazo waliwahi kukutana. Mwambie mke wako
Kwanza kabla sijamwambia kuna kitu ambacho wewe hujakijua au wewe ukijui, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri. Wewe ukijui. Mke wangu aliniambia kwamba mechi hii nikishinda nikaoe mke wa pili. Na kuna mtu aliahidi kwamba Yanga akishinda nitampa ng'ombe.
ukishinda unaongeza.
Kuna mtu aliahidi kwamba Yanga akishinda huyu bwana mimi nampa mke na ng'ombe. Sasa nimeshinda. Na aliahidi huyo mtu kwamba kila goli atakayefunga Yanga atampa mke wangu 100,000.
Sasa nianzie kwa shemeji.
Aya, rudi kwake.
Shemeji, uliahidi Yanga ikishinda aongeze mke wa pili, uko tayari?
Niko tayari, lakini mpunga ukiwa mezani, kwa sababu aloahidi kwamba atanipa 100,000 kila goli ndo alisema atamtafutia mke.
Baba,
Kwa hiyo hela iwe mezani, laki yangu 5, na mruhusu aende akaoe.
yale magoli matano yote yatarudi.
Bwana amekuruhusu ukaoe.
Ameniruhusu nikaoe. Hilo ndo jambo jema kwa sababu mke wangu ni Muislamu, bibie Farida, nampongeza, sijai kuona mke kama huyu. Mke mwenye nyendo kama hizi sijai kuona. Mimi ndo na mke bora Benjamin Mkapa. Kuanzia mwakani mtaona kwamba wake wawili, mke namba 1 na mke namba 2 hapa Benjamin Mkapa. Mimi ndo mwanamume pekee ninayekuja na mke na mke wangu kuniruhusu nioe mke wa pili. Natakiwa, hakuna tunzo. Hakuna tunzo. Kwamba mimi ndo mke mwenye mke bora, mimi mke wangu aniruhusu nioe mke wa pili. Hakuna tunzo hata kupewa mke. Hakuna. Nani anatakiwaje kupewa tunzo? Mke wangu aniruhusu nioe mke wa pili. Yanga leo imeshinda 5. Nitake nini mimi?
Ila tano nyingi shemeji, sio mchezo.
Kawaida, kwani sisi tushawahi kumfunga 5? Sema tu kwangu ni kigeni kwa sababu sijawahi kuona Simba anafungwa goli 5 na Yanga tangia nizaliwe. Ndio mara yangu ya kwanza. Ila mimi nilishawahi kushuhudia kwamba tushamfunga goli 4, goli 4-1 nahisi. Ndo kikubwa sana nachoumia mimi.
Unadhani ulikuwa nini leo umetereza na kuadhibiwa kwa kichapo kikubwa kiasi hichi?
Kwanza golikipa Manula hakutakiwa kucheza hii mechi. Yaani Manula hakutakiwa kabisa kucheza hii mechi. Umeona Manula kakaa nje muda mrefu sana. Hakupaswa kucheza dabi. Yule unamchezesha mechi zingine, timu hizo zingine zingine, lakini sio dabi. Umeona? Walimdharau Alisalim, lakini Alisalim japokuwa ndio anaruhusu, lakini kuna vitu unaweza ukafikiria kwa sababu yule amecheza sana mazoezi, ameenda pre-season, umeona? Manula alikuwepo tu, umeona? Sasa ni kikubwa, mimi naweza kusema kwamba viongozi ndo wanatuangusha sisi. Yaani viongozi wana mambo yao yako chini kwa chini, sisi tunayajua, sio kama hatuyajui. Tunayajua vizuri tu, hatutaki kuongea kwenye media, tunaogopa mambo mengine.
Kwa nini usiongee? Kwa sababu ukiongea ndo unarekebisha.
Kazi za watu. Ndio ujumbe unafika.
Hizo ni kazi za watu. Mimi siwezi kuongea kwa sababu jambo nitaloliongea mimi ni jambo moja ambalo sio zuri, lakini si taarifa zao tunazo.
Wasije wakamchukia mke wangu. Wasije wakamchukia.
Umeona? Na kingine naweza kusema kwamba wachezaji, yani sisi tumesajili wachezaji waje watusaidie. Umeona kabisa hamna kitu. Onana alikuja kwa mbwembwe, yuko nje anakaa bench. Umeona?
Miquissone tulimsajili kwa jina tu kwa sababu alicheza hapa vizuri, sijui watu walimpenda, amerudishwa. Lakini mimi binafsi yangu kwenye roho yangu, mimi sikupaswa Miquissone arudi hapa tena. Sababu nafasi ya Miquissone tungetafuta mtu mwingine ambaye hajawahi kuichezea Simba na tungeweza kupata wachezaji ambao wazuri. Umeona mechi ya ngapi Miquissone anaharibu? Chama sijaona mpira wake Chama ule wa kila siku, mechi sio karibia ngapi. Na niliwaambia niko mle ndani, nikamwambiaje? Yanga siku zote anacheza kipindi cha pili. Kipindi cha pili Yanga akiingia hapa mtaona Kanuti alichoka, umeona eh? Yaani naweza kusema kwamba pale kati Ngoma ndo kasaidia sana, lakini waliobaki wote wanacheza kwa si niseme kwa mazoea, si niseme kwamba wanaleta utozi. Magoli yale Manula sio bure.
Bwana mzee, leo shemeji kafunguka ukweli ya moyoni.
Kafunguka ukweli afu kaongea pointi. Ni mtu wa mpira. Huyu ni mwanamke wa mpira, anajua mpira. Huyu amezaliwa katika familia za mpira. Ehe. Labda la kumalizia anajimalizia mwenyewe. Labda la kumalizia, kama wewe unaona tano ndogo, kama wewe unaona tano ndogo, tuulize sisi wenye ndoa tuliooa.
Hivi ndugu yangu, leo utapikiwa kweli chakula?
Nishapikiwa tangu mchana. Mimi dabi mke wangu hapiki usiku na simpi matatizo ya kupika. Mimi sijaoa mke aje kupika pika. Sijaoa mke mimi aje kufua fua. Nimeoa mke ili aje kupata heshima za ndoa. Mke wangu kanizalia mtoto wa kiume, mtoto mmoja dume mwenye miaka 7 tunayekujaga naye hapa. Mke wangu kaniruhusu nioe mke wa pili. Ya nini nimpe tena kazi za kufua fua? Nitatafuta mtu wa kufua. Mke wangu hutofua tena hizi jezi za Yanga na kutafutia mtu. Sawa? Sawa.
Bwana leo mgusi.
Naondoka naye Zanzibar nisimguse na yake
Leo ugusi ndugu yangu. Leo upate kitu.
mimi ndo nilomuoa na kaniruhusu nioe mke mwingine.
Shemeji kachoka kweli.
Kulala kwa mke mwingine haina shida. Haina shida.
Bwana shukrani ndugu.
Asante sana.